Now, rais wa nchi ya Kenya William Ruto ako kwa hatari ya kushikwa anytime, like watu wameanza kupredict kwamba huyu jamaa akitoka mamlakani hivi then kuta rais msee mwenye anaenda kushika huyu jamaa kama the president of South Africa Jacob Zuma. Unajua Jacob Zuma pale alikuwa ananyanyasa watu, alikuwa anafanyia watu venye anataka, okay? Lakini the moment alitoka in power alikutana na new government ambayo iliweza kumshika ikachukua mali yake yote. So people are predicting the same thing to the president of Kenya William Samoei Ruto. Okay, anytime from now people can hear a news after Ruto ameweza kutoka mamlakani kwamba the former president of Kenya has been arrested, okay? Na kesi yake itaenda mbio, haitakuwa kesi ya one year ati ya kupatiwa bond ati itasikizwa next month ama nini. Itakuwa ni kesi inamalizwa na wiki, as in mali yote yenye aliwaiba, kila kitu yenye watu wote yenye damu ilimwagika kwa mikono yake watapata justice that day. Okay, now as we speak the president of Kenya William Samoei Ruto amebaki peke yake. You see, ukienda nchi zingine kama Tanzania utapata people like three quarter of the people are with the president, kumaanisha wana support chenye president anafanya na wamempenda leader aliyekuwa pale. Lakini huku Kenya, yani hakuna mtu yote ambaye ana support president mpaka watu wa kwao. Okay, Tanzania utaona wasanii wako na president mpaka wanaitolea president nyimbo na kadhalika kusifia kazi zake, lakini huku Kenya hakuna hata msanii yeyote ambaye ako upande ya government. Okay, so watu wengi wameshindwa, inakuwaje wasee, because huyu jamaa anaua wasee, like ana support impunity, ana support injustice na anahakikisha huyu ni jamaa mwenye akikupata maybe ukiwa umeiba na ukapelekwa polisi, atakwambia tugawane hiyo pesa na aweze kuachiliwa, na mwenye ameshikwa akiwa hajafanya makosa ataenda jela, truly speaking, because we have seen the police coming to your home, au wase wanaenda wanakuua kwa police station, then ukichukuliwa polisi hiyo maneno ikikuja kushika, you see the police ambao wamehusika, they are free, alafu wanatafuta tu wase wawili watatu wanawalipa waende wajifanye ni wao ndio walifanya hiyo kitendo, na wanalipa fiti, wanajifanya wamewashika, then hao watu wanaenda kuenda free. Okay, tuliona story ya yule jamaa mwenye alijifanya ameua demu fulani hapo na akaweza kushikwa akapelekwa police station, alilipwa pesa mzuri, akakaa police station kwa muda, alafu tukasikia ati jamaa ameweza kuvunja jela na akaweza kutoka na wengine zaidi. Okay, now this government, I don't know what's happening, but very soon I'm sure that Kenya is going to get the justice they deserve. Okay, I'm sure, I'm very sure, and I'm supporting the prediction ambao watu wana predict kwamba one day will rise a leader who will take responsibility and will bring justice to the people. Every person who was in power na aliweza kumisuse power yake na akahakikisha damu ya watu imemwagika, those people are going to be arrested and they are going to be taken to justice. Okay, now as we talk right now, tuliona chenye ilifanyika jana kwa maandamano, as in wasee wameweza kuuawa again 11. The president is killing people, the police are killing people more than how malaria kills. As in ukicompare venye malaria imekuwa ikiua siku hizi imereduce death ya malaria, utashangaa kwamba polisi wanaua watu zaidi kushinda venye malaria inaua. So this police thing and the police brutality is another disease that is in Kenya that we need to fight against. Now imefikia point badala si tu support serikali, tu support polisi. Sasa polisi ni enemies kwetu. Tuliona maandamano jana, like watu wanapigwa, eh? Polisi pia wakishikwa wanapigwa vibaya. Hiyo ndio point tumefikia wasee, but I'm sure one day justice will come. Wote wenye watu wao wameuawa wataweza kupata usingizi, wataweza kukaa in peace, because there is no way a father can anaweza funza mtoto wake for years, then one person anakuja na mada msee, mtoto wa msee mwenye mtu amestruggle na yeye, all because ako na power, all because ako level nyingine. No, it doesn't work like that. One day God will bring a man, God will bring a leader who is going to bring justice to Kenyans, justice to every family who lost, justice to the people wenye walinyang'anywa mashamba, justice to the people wenye wamenyimwa medical care, justice to the people ambao saa hii wanalia wamepigwa marisasi, they can never walk again, and the people who did that are still walking free out here. So what do you think about the president of Kenya and what is trying to do? You can leave it on the comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.